Kwa niaba ya uongozi wa kanisa pamoja na mchungaji, ninashukuru sana kwa kupewa nafasi tena siku ya leo, siku hii mpya ambayo Bwana amefanya. Amenipa kibali ya kusimama mbele yenu tena siku ya leo, tukiwa tunaendelea na mapitio ya kitabu ama book review, kitabu ambacho amekiandika Pastor wetu Mchungaji Undole, chenye kichwa cha somo kinachosema umuhimu wa mawasiliano katika mahusiano. Umuhimu wa mawasiliano katika mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshapitia chapter kadhaa kadhaa huko na tukajifunza mambo kadha wa kadha. Ninatamani hayo tuliyojifunza yatusaidie kuyaishi. Lakini wiki iliyopita Jumapili tulikuwa chapter ya 3 tukiwa tunaangalia mambo muhimu katika mawasiliano. Tumeshazungumza kwa habari ya mawasiliano ni nini na yana umuhimu gani katika mahusiano. Pastor anatuambia na katika kitabu chake ameandika, maisha ni mawasiliano na mawasiliano ni maisha. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukaondoa hivyo vitu viwili kwa pamoja. Huwezi ukaondoa, lazima viambatane. Ili tujenge mahusiano yaliyo bora na imara na mazuri, lazima kuwepo na mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuweze kujenga mahusiano katika maisha yetu yaliyo mazuri, lazima kuwepo na mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika sura ya 3, mtumishi wa Mungu aliyepita siku ya Jumapili aliangalia mambo kadha wa kadha katika, ukiachana na kile ambacho pastor alikiongelea kuhusiana na noises, makelele ambayo yanakaa katikati ya mawasiliano. Mtumishi wa Mungu katika sura ile ya 3 alipitia vitu vikubwa vya msingi vitatu, na leo ninatamani nikupitishe katika kitu cha 4 ambacho kimebeba mambo mengine makubwa ya msingi. Katika mambo makuu makubwa ya msingi katika mawasiliano au mambo ya muhimu katika mawasiliano, mtumishi wa Mungu alianza kuzungumzia kwa habari lazima kuwepo na mtoa ujumbe, lazima kuwepo na mtoa ujumbe, lazima kuwepo na ujumbe wenyewe, lazima kuwepo na yule ambaye anapokea ujumbe. Lakini jambo la 4 ni vitu ambavyo vinatumika kuufikisha huo ujumbe kwa mpokea ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo ambapo ninataka tupangalie sana kwa namna ambavyo mtumishi wa Mungu na mwandishi wa kitabu amejaribu kutueleza sawa sawa. Lakini kabla ya kufika huko, mtumishi wa Mungu wiki lile lililopita aliposimama katika kitabu hiki sura hii ya 3 alielezea namna gani mtoa ujumbe, huyu mtu ambaye amebeba ujumbe anatakiwa aweje na ufikishaje ujumbe wake kwa hadhira ama yule ambaye amekusudiwa kupokea ujumbe. Na akazungumzia kwa habari ya ujumbe. Ujumbe ndio umebeba, unafunua lengo, unafunua dhamira, unafunua makusudi ya yule ambaye amebeba ujumbe kwa hadhira yake ama kwa yule mtoa ujumbe. Na mtoa ujumbe yeye anapokea ule ujumbe, alafu analazimika kuutafasiri, analazimika kuuelewa ujumbe, na baada ya hapo atoe majibu. Kwa lugha ya Kiingereza wanaita feedback, anarejesha mrejesho ya kile ambacho amekielewa. Maanake baada ya kupokea taarifa, baada ya kupokea ujumbe, kuna mchakato unaoendelea ndani yake. Huo mchakato ndio unaokamilisha mawasiliano baina yake na mtoa ujumbe. Akisha kuelewa ule ujumbe, anarejesha kile alichokielewa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo hapo mtumishi wa Mungu Baba alituelezea siku ya Jumapili, akatueleza kwa habari ya makelele yanayotokea hapo katikati yanayoathiri huyu mpokea ujumbe kuutafasiri ule ujumbe ambao umeletwa na mtoa ujumbe kama alivyokusudiwa. Akatuelezea kwa habari ya psychological noises, mambo yanayohusika na akili na tabia ya mwanadamu kulingana na mazingira anayokutana nayo. Hayo yanaweza yakaathiri namna gani ameupokea ule ujumbe. Akatuelezea kwa habari ya physical noises, ni mambo tu ya kawaida ya kimwili, na akawa anatolea mifano kadha wa kadha hapa kanisani, mambo ambayo mtu anaweza kainuka akadisturb, akaharibu utulivu Wa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akaelezea kwa habari ya semantic noises. Haya ni masuala ya kitaalamu kidogo, kwamba mtu anatumia lugha ngumu, anatumia lugha ngumu kwa hadhira yake ama kwa yule ambaye amekusudia kumfikishia ujumbe. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sasa huyu kumwelewa jinsi ambavyo mpokea ujumbe kuelewa kile ambacho mtuma ujumbe alikusudia kukisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo kadha wa kadha ambayo mchungaji aliyazungumzia. Lakini jambo ambalo ninatamani tuliangalie kabla ya kuingia sasa katika mambo ya msingi ambayo yanatupeleka ama yanafikisha ujumbe wa huyu mtoa ujumbe. Kumbuka, mpokea ujumbe analazimika kuwa makini, na ameandika mtumishi wa Mungu, analazimika kuwa makini ili aweze kuelewa kile ambacho mtoa ujumbe amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Analazimika kuwa makini. Ameeleza mawasiliano kwa lugha rahisi ni kuzungumza na kusikiliza. Amen. Lazima kuwepo na mazungumzo, ndipo ameandika pia katika kitabu
Cha Isaya. Ndio, katika kitabu cha Isaya Mungu mwenyewe anaandika na kusema, haya njooni, haya basi njooni tusemezane, asema Bwana wa majeshi, njooni tusemezane. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya basi njooni tusemezane. Maana yake Mungu anatumia lugha rahisi kwa hadhira yake, kwa watu wake, anasema njooni tusemezane. Bwana Yesu asifiwe. Haya basi njooni tusemezane. Maana yake anawataka hawa watu wawe tayari kumsikiliza. Anaandaa mazingira yao ya namna ambavyo wanapaswa kumsikiliza ule ujumbe ambao amekusudia kusema nao. Haya basi njooni tusemezane. Anaandaa fikra zao, anaandaa mawazo yao, anaandaa hisia zao, anaandaa mili yao ya namna ambavyo hawa watu watakuwa tayari kumsikiliza. Inawezekana ana jambo ambalo, inawezekana kabisa ana jambo ambalo ukisoma katika kitabu hichi
Ukisoma katika kitabu cha Isaya, Israeli wamefanya dhambi mbele za Mungu. Ndio maana mistari ya chini kuanzia mstari wa 18 anawaambia, ikiwa dhambi zenu zikiwa nyekundu, ikiwa dhambi zenu zikiwa nyekundu. Kumbe hawa watu wamefanya makosa na wamefanya dhambi, lakini Mungu mwenyewe anatumia lugha ambayo anahitaji hadhira yake, anahitaji yule ambaye atapokea ujumbe awe tayari kumsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa lugha hiyo anatengeneza ile hali ya kuwa na utulivu wa yule mtu kumsikiliza na kumwelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mtumishi wa Mungu baba mchungaji alipozungumzia kwa jinsi ya wiki iliyopita yale mambo ambayo yanaingilia katikati, yanayoharibu mawasiliano, yanayovuruga mawasiliano, makelele ambayo yanaingilia katikati na yanavuruga mahusiano. Sasa kwa huyu mpokea ujumbe ambaye yeye ndiye anayepokea ujumbe kutoka kwa yule aliyetuma ujumbe, nimekwambia analazimika kuwa makini, analazimika kuwa makini ili aweze kuelewa, moja, mbili, aweze kutafsiri. Yaani lazima kwanza awe makini, alafu aupokee ule ujumbe, alafu auelewe nao. Akishauelewa au tafasiri kwa namna iliyokusudiwa na yule ambaye ametuma ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo kuna swala la utulivu na swala la umakini kwa ajili ya kusikiliza, kuelewa, kupokea na kuutafasiri ule ujumbe sawa sawa na ilivyokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo ambayo mtumishi wa Mungu ameandika katika kitabu, mambo ambayo yanaweza kumfanya huyu mpokea ujumbe akashindwa kuupokea ujumbe sawa sawa na vile ambavyo umekusudiwa, sawa sawa na vile mtoa ujumbe alikusudiwa kutuma ujumbe wake. Mambo ambayo ameandika mambo mawili makubwa. Kitu cha kwanza, yule mpokea ujumbe akikosa imani na yule anayetoa ujumbe, si rahisi sana kukawepo na mawasiliano yaliyokamilika. Kwa hiyo mwisho wake, kwa sababu tumekusudia kuimarisha mahusiano na maisha, maanake akishindwa kumwelewa ama akishindwa kuwa na imani na yule anayempelekea ujumbe, si rahisi mawasiliano yaliyo bora yakajengwa mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu cha kwanza, kwa huyu mpokea ujumbe akishindwa kuwa na imani kwa yule ambaye anampelekea ujumbe, si rahisi kabisa kupokea ule ujumbe na kuuelewa sawa sawa na vile mtoa ujumbe alikusudia kuupeleka. Nataka nikupe mfano wa wanandoa. Misingi mitatu inayojenga ndoa: heshima, uaminifu Upendo. Heshima, uaminifu na upendo. Sasa kitu kinachotokea hapa, uaminifu ukikosekana baina ya wanandoa, kule kuaminiana, uaminifu ukishakosekana, lazima hakutakuwa na imani baina yao. Bwana Yesu asifiwe. Kule kumwamini mwenzako lazima kutapungua. Uwe tayari atakapokuletea ujumbe, inawezekana ukawa ni mjumbe mzuri kabisa, lakini kwa sababu ndani yako uaminifu ulishavunjika juu yake, wewe utakuwa na majibu ya kwako tayari, unadhorotesha mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo uaminifu ukivunjika kwenye ndoa, kuna namna fulani hali ya kuaminiana inapotea. Sasa ikishapotea, ndio mahusiano yanaanza kupungua. Hali mlikuwa mnatembea pamoja, mlikuwa mnakaa pamoja, mlikuwa mnafurahi pamoja, jambo hili linaanza kudhoroteka katika mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo. Kwa ukikosa imani na mwenzako katika ndoa, si rahisi ule ujumbe au mahusiano yenu yakawa thabiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikupe mfano pia. Amezungumzia mchungaji katika kitabu chake, ameeleza kwa habari ya waumini ama washirika kukosa imani na mtumishi ama na mchungaji ambaye anawaongoza. Ukikosa imani na kiongozi ambaye anakuongoza, si rahisi sana kutii kile ambacho kiongozi wako anakuongoza. Ninapenda pia kwa upande wa wanafunzi, unajua wakati mwingine wanafunzi wanasema somo fulani ni gumu sana, lakini ukirudi nyuma ukiangalia vitu ambavyo vinaweza vikasababisha, inawezekana tu yule mwanafunzi anamchukia mwalimu, lile somo linakuwa tayari gumu kwake kwa sababu hayuko tayari kumwelewa mwalimu, hamwamini. Kwa hiyo iko automatically ni masuala ambayo yanatengenezwa ndani ya mwili kibiolojia, hata kuwa tayari kumwelewa. Akishakuwa kama hayuko tayari kumwelewa, si rahisi sana kulifaulu hata lile somo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Lakini jambo la pili, mtumishi wa Mungu anaelezea kwa habari ya nafsi iliyoumizwa, the bruised ego, nafsi iliyoumizwa. Tunafahamu katika nafsi kuna mambo makuu matatu, unaweza ukanisaidia pia unayoyafahamu. Kuna hisia, kuna hiari ya mtu na kuna nia. Kwa hiyo kuni nafsi ya mtu, kama vitu hivi vitatu vikiumizwa ama vikijeruhiwa, na wataalamu wanasema ni rahisi sana kuponya ama kutibu mwili kuliko kutibu nafsi. Ni rahisi sana. Unaweza ukavunjika tukakupeleka hospitalini na ukarudishiwa vizuri, ukawa vizuri kabisa. Lakini nafsi ikisha kujeruhiwa, hisia zako zikishatoneshwa, nia yako, fikra zako zikishabadilishwa, zikipofushwa. Ndio maana Mtume Paulo anawaandikia Warumi katika sura ile ya 12 anasema msifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe, mgeuzwe nia zenu, fikra. Lakini hiari ya mtu, kile ambacho anataka kukifanya. Nafsi inaeleza namna gani unavyojihisi, unavyojisikia. Hisia inaeleza namna gani unavyojisikia. Hiari yako inakuambia kile ambacho unakitaka kukifanya ama kile ambacho unakipendelea. Lakini nia yako inabeba mawazo yako juu ya watu wengine, juu ya familia yako, juu ya mume wako, juu ya kanisa lako, juu ya jamii yako inayokuzunguka, mawazo yako, mitazamo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi vitu vikiumizwa, nafsi ya mtu huyu ikiumizwa, si rahisi sana hata akipewa ujumbe mzuri namna gani akaupokea jinsi ambavyo ulikusudiwa, lazima atakuwa na tafasiri ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninatamani sana, na ikiwezekana tuwe na maombi kabisa kwa ajili ya kuombea. Wataalamu wanaweza wakaponya mwili, lakini mwenye kuponya roho ni Mungu peke yake. Roho Mtakatifu anahusika kwa ajili ya kuponya hizo nafsi zilizoumizwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anawaambia katika Yeremia, mmeponya mioyo ya watu wangu, jeraha za watu wangu kwa juu juu. Mungu ndio mwenye kuponya moyo, mwenye kuganga, mwenye kutengeneza. Kama kuna kitu ambacho kimeharibika ndani yako, ninatamani siku ya leo unapolisikiliza somo hili, na Mungu akusaidie, na Mungu akusaidie kabisa.
Yaanze kuwa mabadiliko ya ndani binafsi. Inawezekana wewe na ndugu yako, inawezekana wewe na mume wako, wewe na familia yako, wewe na rafiki zako, wewe na mchungaji na yeyote yule, kwa sababu nia ni kuimarisha mahusiano, ni kujenga mahusiano. Lazima mawasiliano yenu katikati yawe bora, yawe mazuri. Sasa mawasiliano hayawezi kuwa bora kama ndani yako nafsi yako itakuwa inawaza mabaya kwa ajili ya mwingine. Hisia zako zitakuwa ni mbaya kwa ajili ya mwingine, na nitakueleza huku mbele hisia zimebeba nini na namna gani ambavyo zikiathiriwa zinaweza kukuharibu, kuzorotesha mahusiano na mawasiliano kati ya wewe na mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemaliza kwa habari ya hivyo vitu viwili, nataka nikimbizane na muda kwa hivi vilivyopo mbele. Sasa leo kwa rasmi sasa tutaangalia vitu vinavyotumika kuupeleka ujumbe. Tumesema kitu cha kwanza lazima katika mambo ya muhimu katika mawasiliano haya yanayoimarisha mahusiano, kitu cha kwanza lazima awe mtu wa ujumbe. Baada ya hapo lazima liwepo lile linalopelekwa, ujumbe wenyewe. Lakini cha tatu anakuwepo yule anayepokea ule ujumbe unaotumwa kwake. Lakini cha nne ni maneno ambayo ni njia ambazo zinatumiwa kufikisha huu ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndipo tunapoenda kupangalia njia zinazotumiwa kufikisha huu ujumbe wa mpokea kwa wa mtuma ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika unaweza ukaandika. Njia ya kwanza ni maneno. Njia ya pili ni toni. Sio toni jina, toni. Na mtumishi wa Mungu katika kitabu chake ameeleza vizuri, ameandika toni. Nitakwambia maana yake ni nini. Lakini njia ya tatu ni hisia. Na njia ya mwisho ambayo tutaangalia kwenye kitabu ni mitazamo au mtazamo. Hayo ndio mambo makuu ambayo yanatumika kufikisha ujumbe, ama ni njia, namna ambavyo tunaweza kufikisha ujumbe kwa yule ambaye tumekusudia kumfikishia ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hapa ninapozungumza mimi, maneno ninayoyatumia, hisia ninazotumia, toni ninayotumia na mtazamo wangu ninaotumia kuwafikisheni nini ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndivyo ilivyo katika mawasiliano yako na mwingine. Unatumia maneno ya namna gani katika mazingira gani? Unatumia toni ya namna gani? Una mitazamo ya namna gani? Lakini hisia zako zipoje unapofikisha mawasiliano au unapokusudia kufikisha ujumbe huo ili mawasiliano yakamilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno mtumishi wa Mungu ameandika. Haya maneno ndiyo yanayobeba ujumbe wa yule ambaye amekusudia kuutuma ujumbe. Maneno haya ndiyo yanayobeba ujumbe wa yule ambaye amekusudia kuutuma ujumbe. Na maneno haya yanafunua nia, yanafunua dhamira, yanafunua kusudi na lengo la yule mtuma ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka uelewe hapa, tunapozungumzia mtuma ujumbe, mawasiliano yamebeba hali ya kujibizana. Kwa hiyo ninapozungumza mimi nimetuma, unapoitikia wewe umetuma kuja kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali hiyo ya kujibizana, ndiyo mawasiliano yanakamilika kwa namna hiyo. Kwa hiyo ninapotuma mimi ujumbe, unaopokea, unautafasiri, unarejesha kwangu, na wewe umetuma ujumbe, mimi nilikuwa wa kwanza kutuma ujumbe, ni mtuma ujumbe. Unapotuma ujumbe kwangu na mimi, wewe unakuwa mtuma ujumbe, mimi nakuwa mpokea ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maneno haya yanatumika kubeba ujumbe ambao mtumishi wa Mungu ama yule amekusudia kutuma ujumbe. Lakini zaidi sana unafunua nia, unafunua makusudi ya namna ambavyo amekusudia kufikisha ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni jambo la kuchunga sana maneno unayoyatumia katika hadhira au kwa mtu yeyote, katika mawasiliano yako, katika mazungumzo yako. Ni jambo la kuchunga sana. Unazungumza nini, wakati gani na mahali gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kuna kitu ambacho mama aliposti juzi, akasema watu wengine hawahitaji yale maneno yako au kuzungumza, Wanahitaji tu kunyamaza, unahitaji tu kunyamaza kwa ajili ya yale yanayoendelea. Huhitaji kujibu kila linalokuja mbele yako. Wakati mwingine unalazimika kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huhitaji kujibu kila jambo. Lazima ujue unaongea nini katika wakati gani na katika mazingira gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo mawasiliano yalipoharibika sana. Hatuna muda, lakini hapa ndipo mawasiliano yameharibika na mahusiano yamevunjika. Namna wanandoa wanatumia maneno yao, maneno kuzungumza na wenzi wao. Namna ambavyo mama au mzazi anatumia maneno yake kuzungumza na mwanae, ama namna watoto wanatumia maneno yao kuzungumza na wazazi wao, namna ambavyo unatumia maneno yako kuzungumza na jamii inayokuzunguka. Inawezekana ni kazini, ni popote, kwa washirika hapa. Namna ya maneno unayoyachagua kuzungumza yanafunua nia yako, yanafunua mawazo yako, yanafunua dhamira yako. Kwa hiyo tutajua tu unakusudia nini kupitia yale maneno unayozungumza. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo mahusiano mengi yamevunjika. Bwana Yesu asifiwe. Suleimani anaandika katika kitabu kile cha Methali 18, anasema mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Kumbuka ulimi huo ndio unakusaidia wewe kuyatamka maneno. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo anazungumza vizuri katika kitabu cha Yakobo sura ile ya 3. Anazungumzia, anasema kama vile merikebu, tutumie mfano wa kawaida meli, tutumie mfano wa kawaida gari linaweza kuendeshwa, yaani unaweza kupeleka popote unapotaka kutumia tu ile usukani mdogo. Ndivyo ambavyo ulimi huu unaweza ukasababisha kutamka maneno ambayo yakaathiri na kuleta madhara makubwa katika jamii inayokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mahusiano yako pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uchunge unazungumza nini, uchunge unazungumza nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningekupitisha katika mambo mengi hasa katika eneo hilo, lakini kwa sababu ya muda, Bwana akitupa kibali wakati mwingine tutazungumzia, na mchungaji naamini atazungumzia zaidi. Maneno yamebeba mambo mengi sana. Maneno. Bwana Yesu asifiwe. Maneno, zipo ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya maneno. Wakati mwingine mchungaji anatoaga mfano kabisa, anasema mimi ikifika kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi huwa najichunga sana nisizungumze. Huwa najichunga sana neno lolote lisitoka kinywani mwangu. Kwa sababu gani? Anajua vinaweza vikaharibu kabisa uwepo wako, vinaweza vikaharibu kabisa mahusiano kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuchunge tunazungumza nini, tunaongea nini. Mwimba Zaburi akasema, e Bwana, uweke mgojezi kinywani mwangu. Akaomba maneno haya. Unaweza ukaendelea kuomba mbele za Bwana atie lijamu. Wakati mwingine lijamu amezungumzia katika kitabu cha Yakobo, lijamu kitu ambacho kinamfunga mnyama katika kinywa chake. Kwa hiyo ili uweze kuzuia kitu kibaya kisitoke. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 12 anasema kila neno tutalitolea hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kila neno litatolewa hukumu. Kwa angalia unazungumza nini katika mazingira gani na wakati gani na nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili katika vile vitu ambavyo vinatumika kupeleka mawasiliano au njia zinazotumika ni toni. Lugha ya Kiingereza, na mchungaji hapa ameandika toni, T-O-N-E. Kwa Kiswahili inaandikwa tu hivyo hivyo, toni, T-O-N-I. Sasa toni ina vitu vitatu kwa lugha ya Kiingereza. Ina pitch, wapiga kinanda wanafahamu. Lakini ina kitu tunaita strength au quality. Strength na quality, ina vitu hivyo vitatu. Kwa lugha tu rahisi ni sauti. Lakini hii sauti inategemeana na namna ambavyo unaitoa. Unajua sauti ni mgandamizo wa mawimbi haya ama hewa. Ninapozungumza, namna ninavyozungumza hapa ninaweza nikaongeza, kuna sauti fulani itatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sauti gani unayotoa katika kufikisha ujumbe wako? Yule mtoa ujumbe na yule mpokea ujumbe anarejesha vipi katika ndoa? Baba ametolea mfano, anasema John siku moja alikuwa nyumbani, mama mchungaji akawa anamuita sana, anambia John niletee hiki, John analeta. John niletee hiki, John analeta. Sasa ikafika sehemu akamuita tena, John akaitika kwa nguvu, naam. Baba akamwambia, hapa mke wangu kuna jambo linaendelea, huyu kijana amechoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, hiyo ndio tone. Maana yake umetoa ile lugha. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 sura ile ya 10, mstari wa 10, Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 10, neno la Mungu linasema yamkini kila sauti, hapana, yani hapana sauti isiyokuwa na maana. Yani kila sauti inakuwa na maana yake.
Sauti unayotoa imebeba maana. Hiyo sauti ambayo John aliitoa katika kitabu imeandikwa, naam, mchungaji akasema ilibeba kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijajua kwenye ndoa yako, sauti yako unayetoa kuzungumza, kupeleka maneno yako kwa mume wako. Huwa tunakuwa na maneno mazuri sana na sauti nzuri sana pale mwanzoni. Jua linapokuwa kali huwa maneno yanabadilikaga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tujifunze katika nyakati zote, katika nyakati zote. Hata washirika mahali hapa lazima tujifunze katika nyakati zote sauti ya maneno yetu tunayotoa. Sauti, kwa sababu katika sauti, nyuma ya sauti kuna maneno. Sauti inabeba maneno. Kwa nyuma ya sauti kuna maneno ambayo yatatuambia huyu mtu amekusudia nini, huyu mtu ana dhamira gani, huyu mtu ana lengo gani, huyu mtu amedhamiria nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sauti yako jinsi unavyoitoa imebeba tafasiri kubwa kwa wale wanaokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Chunga sauti inayoambatana na maneno yako ni sauti ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ikawa ni sauti ya kuchosha, inawezekana ni sauti ya kukatisha tamaa, inawezekana ikawa ni sauti ya kumpa mtu matumaini, inawezekana ni sauti ya kuponya. Sasa angalia ni sauti ya namna gani unayoitoa kuipeleka kwa hadhira yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ichunge hiyo sauti unayoitoa. Amen. Nakimbizana na muda, naomba niingie jambo la tatu, vitu ambavyo vinatumika kufikisha ujumbe kwa hadhira ama kwa mpokea ujumbe. Jambo lingine ni hisia. Tumezungumzia maneno, nimekupeleka kwenye toni na Roho Mtakatifu akusaidie zaidi kufahamu na kuelewa. Lakini jambo lingine ni hisia. Hisia kwa lugha ya kitaalamu au kawaida kabisa ni mwitikio. Mwitikio wa mtu, mwitikio wa ndani wa nafsi ya mtu kulingana na hali alionayo ama mazingira anayoyapitia ama mahusiano yake na watu wanaomzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwitikio wako wa ndani. Mwanzo nilikwambia nafsi imebeba vitu hivyo: hisia, hiari ya mtu na nia ya mtu. Kwa hiyo hisia zako, na nimekuambia kabisa kama hisia zikijeruhiwa ama nafsi yako ikijeruhiwa, hisia zinabadilika. Sasa nataka nikwambie kuna hisia nyingi sana huwa tunakuwepo nazo. Ziko hisia chanya, nitazigawanya katika namna hiyo, hisia chanya pamoja na hisia hasi. Na zinazotuathiri sana ni hizi hisia hasi: hasira, wivu, uhasama, husuda. Unakuwa na mtu na unakuwa na wivu na mtu, unakuwa na uhasama na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Huzuni ndani yako, hali ya kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni namna ya hizo, ni hisia. Mara nyingi ni hisia hasi. Mtu anakuwa na wivu na mwingine, mtu anakuwa na huzuni mara nyingi, mara zote anakuwa ni mtu wa huzuni. Uhasama ama uadui baina ya wewe na wengine, hasira ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni baadhi tu ya hisia ambazo mtu anakuwepo nazo, na hizo zinatokana pale yule mtu amejeruhiwa, kisha kujeruhiwa ndani yake hisia zinabadilika. Mlikuwa mko pamoja, Biblia inaandika watu wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamefanyaje? Wameshapatana, wamepatana. Maana yake hisia za kwako zikibadilika juu ya mwingine ni rahisi sana, lugha ya kawaida, hamwezi kwenda pamoja tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila ukimtazama kuna kitu kinakwambia, kuna namna unaona. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo ambayo yako ndani automatically, kwa sababu ukimtazama tu mwenzako tayari ile hisia yako ndio inatangulia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na mchungaji amezungumza vizuri kabisa, akasema katika kitabu chake, watu mara nyingi wanatazama hisia kuliko kile ambacho kimebebwa kwenye ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanatazama hisia za mtu kuliko kile ambacho kimebebwa kwenye ujumbe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hisia zikijeruhiwa Hata namna ambavyo unamtazama mtu hautakuwa tayari kuupokea ule ujumbe ambao amekusudia kufikisha kwako. Unaweza kuwa ni mjumbe mzuri kabisa, lakini ndani yako kwa sababu hisia tayari zilishavurugwa, tayari una usuda, una wivu juu ya mwenzako, tayari ndani yako kuna hasira na ghadhabu. Turudi nyuma katika kitabu cha Mwanzo, Mungu anamuuliza Kaini, yuko wapi ndugu yako? Kaini hasira ndani, anasema kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Bwana Yesu asifiwe. Tayari ilishavurugwa hisia zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa chunga sana hisia zako, hisia zako zisivuruge namna ambavyo unapaswa kupokea ujumbe uliokusudiwa kupokea kwako. Haleluya. Kwa hiyo lazima uchunge, na kitu cha kwanza muombe Mungu sana awe anahusika na hisia zako. Usiwe na hisia mbaya juu ya mwingine. Usiwaze, usiwe na hisia mbaya juu ya mwingine. Usihisi vibaya kwa ajili ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Muombe Mungu arekebishe. Roho Mtakatifu ndio mwenye kutengeneza na kurekebisha hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hisia za furaha, hisia chanya, hisia za furaha, amani, upendo na furaha. Unakuwa na furaha tu, mcheshi muda wote na wengine. Endelea kufanya hizo hisia. Muombe Mungu akupe hisia, kufurahi na wengine, kuwa mcheshi na wengine. Hiyo itakujengea wewe utimamu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na itakusaidia pia kupokea kile ambacho kinaletwa kwako kwa mtazamo chanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Vikisha jeruhiwa tu ndani yako, hautaweza kupokea kwa mtazamo chanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi wa kitabu John Maxwell aliandika akasema, watu huwa asilimia 89 ya watu huwa wanatafsiri mambo kwa kuona tu. Yaani akiona ndivyo anavyotafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu akikuona uko katika hali gani, kwa sababu vinaanza ndani alafu vinaonesha, hautajificha, vitaonesha pia na nje jinsi ulivyo. Kwa hiyo watu wanatafsiri kwa namna hiyo. Watu hawatakuwa tayari kupokea ujumbe wako kwa namna ambavyo ulikusudia, lakini kwa sababu wanakutazama na hisia zao na namna ambavyo wanakuona, ndivyo watakavyopokea ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tumwombe Mungu atusaidie hisia zetu zisijeruhiwe, na hata kama zikijeruhiwa, muombe Mungu aponye hisia zako ili uwe tayari kupokea kile ambacho Mungu amekusudia kupokea kwenye maisha yako. Haleluya. Jambo la nne, tumesema maneno, tumezungumzia toni, tumezungumzia hisia. Jambo la nne ni kupeleke hapa ambacho mchungaji amekiandika katika kitabu chake ni mtazamo. Na mtazamo kwa lugha nyepesi tu ni fikra na mawazo. Mawazo ambayo uko nayo, fikra ulizonazo juu ya wengine, mawazo ambayo uko nayo juu ya wengine. Katika kitabu cha mwandishi mmoja Billy Graham aliandika katika kitabu chake Maisha ya Ushuhuda, akaeleza vitu vikuu vinne. Akasema wazo la mtu linazaa tendo, tendo linampeleka mtu kuwa na mwenendo wa namna hiyo, alafu mwenendo wake unakuwa ni tabia yake, tabia yake inakuwa ni hatima yake. Bwana Yesu asifiwe. Nitumie lugha rahisi. Wazo linazaa tendo. Huwezi kufanya jambo fulani kama hujaliwaza kwanza. Ukishawaza unatenda, linakupeleka kwenye matendo. Bwana Yesu asifiwe. Likisha kupeleka kwenye matendo, huo unaanza kuwa mwenendo wako. Likishaanza kujirudia rudia mara kwa mara, mara kwa mara, unaanza kuwa ni mwenendo wako. Ndio maana unaweza ukaona mtoto nyumbani, wazazi hawapo, basi anapenda sukari, linakuja wazo la kudokoa sukari. Bwana Yesu asifiwe. Atadokoa mara ya kwanza, akiona ni tamu ataanza mara ya pili, wazazi atategea wazazi hawapo, mara ya pili hawapo, ataenda atadokoa. Ile inaanza kuwa tabia, inaanza kuwa mwenendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakomaa inakuwa ni tabia yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana linakuja lile neno amekuwa mdokozi. Ikisha kuwa tabia yake, inakuwa hatima yake. Kama Mungu hajaingilia hapo kati, tunamsikia yupo magerezani au amechoma moto. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo wazo linaanzia hivyo, linatengeneza. Kwa hiyo mawazo ni mtazamo. Mitazamo hii mchungaji ameandika hili jambo la nne, mtazamo ndiyo yamebeba mawazo yako, yamebeba mawazo ya yule anayetuma ujumbe. Mawazo yako juu ya wengine yako kwa namna gani? Kwa sababu mawazo yako, mitazamo ulionayo ndiyo yatapelekea upeleke ujumbe wa namna gani kwa watu wanaokutazama ama kwa hadhira yako. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yako juu ya mume wako kwenye ndoa, Yatakupelekea namna gani uweze kuwasiliana naye, na hayo yanaweza kupelekea uimara ama ubovu wa mahusiano yenu kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yako juu ya mchungaji, mtazamo wako upoje juu ya mchungaji? Mtazamo wako kama ni hasi, na mchungaji ameandika mtazamo hasi na mtazamo chanya, lazima utakupelekea wewe kutengeneza mahusiano ya namna fulani na mchungaji, yawe ni mazuri, yawe ni mabovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuchunge fikra zetu, tunawaza nini? Mawazo yetu yapo kwa namna gani juu ya wengine? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumwombe Mungu atusaidie kwa namna hiyo, mawazo yetu, fikra zetu yawe ni mawazo chanya juu ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hayo ndio mambo makuu manne ambayo Baba ameyazungumzia katika kitabu hiki chake cha umuhimu wa mawasiliano katika mahusiano. Na katika sura ya tatu tumeangalia hizi ni njia ambazo zinatumika kupeleka ujumbe wa yule ambaye amekusudia kutuma ujumbe. Maneno yako, sauti yako ama toni yako, lakini hisia zako pamoja na mitazamo yako yana hatima kubwa kuamua mahusiano yako juu ya wengine yanakuwa imara ama yanavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Funika macho yako tuombe. Fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunipa nafasi ya kulisikia neno lako. Fungua masikio yangu nipate kulielewa neno lako sawa sawa. Fungua macho yangu ya ndani nipate kuona wito wako. Fungua ufahamu wangu nipate kuelewa na maandiko. Fungua na moyo wangu uweze kulihifadhi neno lako, na nikiisha kuongoka nipate kuishi sawa sawa na mapenzi yako. Amen.
Barikiwe sana.
Hebu ongeza makofi mengine mazuri kwa Bwana Yesu. Haleluya. Hayo sio ya Yesu, hayo ni ya ndugu yangu. Ongeza mengine kwa Bwana Yesu. Niseme mambo machache tu. La kwanza, amemhurumia sana John kwenye ile tone. Kwamba John akasema naam, John hakusema vile. John alitumwa na mama, akaenda akatumwa akaenda. John, naam mama. John ile mara nyingine anasema naam. Umeona hiyo ndio tone ile, ndio akamwambia yani hiyo kuna message kwamba umenitumatuma sana bwana. Mimi nimechoka bwana. Yani kama angekuwa anaandika namna hii, yani angejaza daftari. Umeona? Angejaza daftari. Umeona? Hiyo ndio mambo ya mawasiliano yanavyokwenda hivyo. Lakini nimependa aliyokuwa amesimama hapa anaonyesha ni msomaji wa vitabu kwa sababu ya quotation. Yaani unaposimama kuzungumza kitu, ukiquote watu kwenye vitabu vyao, hicho ndicho kinatakiwa. Wengine wamesema nini, wengine wamesema nini, wengine wamesema nini. Read books. Niko hapa kuhamasisha, someni vitabu. Kama kitabu kilivyoandikwa na fulani, anasema hivi hivi, unajenga hoja yako. Lakini usiposoma vitabu utakuwa empty. Read books. Bwana Yesu asifiwe. Amenifurahisha sana, hongera sana, Mungu akubariki sana. Lakini kwa nini tunafanya hiki hapa? Mimi kazi yangu ni kuwajengea ninyi uwezo. Unajua hata ungemwambia Mungu, Mungu nitumie mimi, nitumie mimi, kama upractice hivi utakaa, Mungu hawezi kukutumia. Lakini tunajengeana uwezo wa kusimama hapa na kueleza, hata kama si kwa vile unaviona kwamba hivyo hivyo kidogo ulicho nacho, baada ya muda unakuwa unakwenda. Yani nataka humu ndani kila mtu awe na uwezo wa kuwa kiongozi, kila mtu awe na uwezo wa kuongea, labda kama ukatae mwenyewe, labda kama ukatae mwenyewe, lakini hizo fursa namuomba Mungu tutazitengeneza Ili kila mtu awe na uwezo, akipewa fursa ya kusimama na kuongea kwa ajili ya Kristo, anaongea vilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi waimbaji, karibu tuendelee na ibada.